Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema katika kipindi cha mwezi Julai hadi Disemba mwaka 2019 uchumi wa Tanzania umekuwa kwa kiwango cha asilimia 6.8 kutokana na juhudi za kuhamasisha uwekezaji katika kilimo, madini na biashara. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anayo taarifa zaidi.
Akihitimisha mkutano wa 18 wa Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hadi Machi 31 mwaka huu, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema ukuaji wa uchumi umechangiwa na kuongezeka kwa uzalishaji wa madini hususa dhahabu na makaa ya mawe pamoja na mazao ya kilimo.
Mheshimiwa Naibu Spika, ukuaji huo wa uchumi umechangia kuongezeka kwa uzalishaji katika sekta rasmi na isiyo rasmi na hivyo kuiwezesha serikali kukusanya mapato zaidi. Kwa mfano, katika kipindi cha Julai hadi Disemba 2019, mapato ya kodi yaliongezeka hadi kufikia wastani wa shilingi trilioni 1.52 kwa mwezi ikilinganishwa na wastani wa shilingi trilioni 1.3 katika kipindi kama hicho mwaka 2018.
Kuhusu mvua zinazoendelea kunyesha hapa nchini, Mheshimiwa Majaliwa amesema zimesababisha vifo, uharibifu wa madaraja na barabara, ambapo jumla ya barabara 73 na madaraja katika mikoa 18 zimeathirika.
Serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali kwa lengo la kuhakikisha kuwa huduma za usafiri na usafirishaji kwa njia ya barabara na reli katika maeneo yaliyoathirika zinarejea haraka. Serikali itafuatilia kwa karibu taarifa zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ili kuwafahamisha wananchi mwenendo wa hali ya hewa na kutoa tahadhari kupitia vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii. Nitumie fursa hii kuwataka wananchi wote kuchukua tahadhari kwa kuhama sehemu za mabondeni na kuzingatia taarifa za utabiri wa hali ya hewa zinazoendelea na Mamlaka ya Hali ya Hewa hapa nchini.
Aidha, kuhusu zoezi la usajili wa laini za simu, Mheshimiwa Majaliwa amesema hadi kufikia Februari 20 mwaka huu, jumla ya laini za simu milioni 43.9, laini milioni 31.4 sawa na asilimia 71.6 zilikuwa zimesajiliwa kwa alama za vidole na zoezi hilo bado linaendelea.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninatoa wito kwa NIDA kusogeza huduma za kutoa namba za vitambulisho karibu na wananchi mpaka kwenye ngazi za vijiji kadiri inavyowezekana. Lengo ni kutoa fursa kwa wananchi wengi zaidi kupata namba za vitambulisho kwa ajili ya kuwawezesha kusajili laini zao za simu na vile vile kupata vitambulisho vya taifa kwa matumizi mengine muhimu.
Wakizungumza na ITV kuhusu mkutano wa 18 wa Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baadhi ya wabunge wamepongeza maoni na taarifa za kamati na ushauri uliotolewa katika wizara mbalimbali.
Kwa hiyo ulikuwa ni mkutano mzuri na kamati zote zimefanya vizuri sana, lakini vile vile imetupa fursa na sisi kama wabunge kufanya kazi yetu ya kikatiba ya kuishauri serikali na kuisimamia serikali.
Ni muda mchache kwa wabunge kuchangia. Mpaka inatokea mazingira wabunge wanagawana dakika 5, na nilijitahidi kuaddress kitu.